Nyingi bado iko matope, si ndio? Na hii ndio si ndio city ya Samburu. So, ingine tusongeshe lami ya hapa town, ya town hapa, watu wakae kama chonjo, ama namna gani? Watu wa Maralal, tumekubaliana. Jambo la pili, mimi nimekuja Maralal, nimekuja kwa sababu ya mambo ya stima. Wananchi wa hapa mliniambia ya kwamba bado tuko na giza sehemu nyingi Maralal na hapa Samburu. Ni kweli ama si kweli? Bado manyumba yenu nyingi haijafikiwa na stima, na sababu hiyo nimeketi chini na governor, nimeketi chini na wabunge wote na senator na women rep, na tumewapatia pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kuunganisha manyumba 10,000 mpya kwa huduma ya stima hapa Samburu County. Samburu hoye! Na hiyo kazi ya kuzungusha stima, nimesema hiyo 1 billion nyumba 10,000 iwe imekamilika by June next year, ndio tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama mnasemaje watu wa Maralal? Maralal hoye! Maralal hoye! Nimekuja hapa jambo la tatu. Nyinyi mnajua niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya ajira ya vijana, na niliwaambia kati ya hiyo mpango ni program ya affordable housing, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels. Hiyo program sasa inaendelea hapa kwenu. Si mnaona ile ghorofa kubwa ile? Ile ghorofa ile mnaona. Hiyo ni affordable housing, hiyo ni phase 1. Leo nimekuja na pesa ingine ya phase 2 na mahali ingine ya kujenga phase 3, kwa sababu tunataka kujenga hii Maralal mpaka ghorofa ya 15 ndio ijulikane Maralal ni headquarters ya Samburu County. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Mimi nawauliza, si mnaona Marekani imejengwa? Si mnaona Ulaya imejengwa? Si Ujerumani imejengwa? Ghorofa ya 10 na 15. Wale walijenga, si ndio walijenga? Nani anasema hatuwezi kujenga Kenya? Kwani sisi hatuna akili? Si tuko na akili ya kujenga? Mimi nawaambia watu wa Maralal, hii Maralal yenu na Kenya mzima, nikiongea na nyinyi, manyumba kama hile tunajenga nyumba 230,000 tayari Kenya mzima. Na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, hii nchi itabadilika. Na hii ni kazi ya miaka 2. Mimi nataka niwaulize, tukijenga hii manyumba, mumeona ile inaendelea Nairobi, mumeona inaendelea Kisumu, inaendelea Homa Bay, inaendelea Eldoret, inaendelea Nakuru, inaendelea Northeastern, inaendelea Southeastern, inaendelea Pwani, inaendelea kila mahali. Na ni kazi ya miaka 2. Miaka 10 mambo itakuwa namna gani? Miaka 20 mambo itakuwa namna gani? Si Kenya hii itabadilika jameni? Si itashinda Ulaya ile tu watu wanaringia? Ama namna gani? I want to tell you, the people of Maralal, as I stand before you here today, hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu na bidii yetu na mipango yetu tutabadilisha hii Kenya kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tuko pamoja? Vile vile hapa kwenu tunajewajengea soko ingine 5. Tumeweka shilingi bilioni 1 ya kuwajengea 5 new markets hapa. Ya kwanza nilianzisha jana kule Baragoi. Mnanielewa? Ingine tunajenga Oleribi ama inaitwa nini pale? Kirimon. Na pia Archers Post, Serolipi, Kisima. Hiyo yote tunajenga soko mpya na nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 ya kufanya hiyo kazi. Tuko pamoja ndugu zangu watu wa Maralal? Tuendelee na kazi ama tuendelee? Nasema tuendelee ama tuendelee? Nimekuja hapa vile vile kwa sababu mnajua tuna implement program ya mambo ya universal health coverage. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Maralal. Sawa sawa. Kenya hii zamani ilikuwa wananchi wa kawaida lazima uuze ng'ombe, uuze shamba ndio ulipe bili ya hospitali 500,000 milioni 1. Na ndio tumesema tunabadilisha mfumo ya afya. Hatutaki afya iwe ni starehe ya matajiri, watu wako na kazi na watu wako na uwezo. Tunasema afya ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi ama asiwe na kazi, Awe tajiri ama awe maskini. Hatutaki tena mwananchi aende hospitali ati bili ya hospitali auze ng'ombe yake ama auze shamba yake alipe bili ya hospitali. Tumesema bili ya hospitali yote toka sasa kwenda mbele italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ya SHA. Kazi yako wewe mwananchi wa Maralal, kazi yako wewe mwananchi wa hapa Samburu ni kujiandikisha. Ujiandikishe kwa SHA, uweke pale jina yako, watoto wako, mzee wako, bibi yako, ndio sisi tuweze kupanga mambo ya afya. Nimemwambia gavana wenu Lati huyu ya kwamba lazima tujipange na mambo ya matibabu ya hawa wananchi. Hospitali ya serikali, hospitali ya mission, hospitali ya private. Sasa wewe mwananchi, bora umejiandikisha kwa SHA, unaenda kwa hospitali yeyote, unatibiwa, unatoka hapo, unaenda nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa yeyote. Mnanisikia? Hamjanisikia? Nataka mnisikize vizuri. Wacha nirudie. Mnanisikia? Maralal, nimesema hivi, wewe mwananchi, bora umejiandikisha kwa SHA, enda kwa hospitali ya serikali, ya mission, ya private, utibiwe outpatient, utoke hapo. Mtu asikuulize pesa, wewe enda nyumbani, kwa sababu pesa italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Watu wa Maralal tumeelewana? Na mtu akijaribu kukuuliza pesa, itisha polisi, mwambie kuna watu hapa wananiuliza pesa na rais alisema matibabu ni bure. Tumeelewana my friends? Nyinyi mnanielewa? Tayari tumeweka shilingi bilioni 23 kulipia wananchi wote mambo ya outpatient, every citizen of the Republic of Kenya. Mimi najua kuna mahospitali wanaendelea bado na ukora kulipisha wananchi pesa ambayo pia watalipwa na serikali ya Kenya. Mahospitali ya kulipisha wananchi bado wako hapo Maralal, wako hapo Maralal, wako hapo Maralal, wako Samburu. Mimi nataka niwaambie askari polisi hapa, tukitoka hapa, kama kuna hospitali yeyote inalipisha mwananchi na ni pesa serikali ya Kenya tayari itawalipia, hawa watu washikwe wapelekwe jela. Tunaelewana jameni? Naelewana watu wa Maralal? Tumeelewana? Na ndio sababu mimi nimekuja hapa, kwa sababu tunajenga KMTC hapa. Mambo ya matibabu haiwezi kufaulu kama hatuna nurses, kama hatuna madaktari, kama hatuna clinical officers, kama hatuna pharmacists. Na ndio leo mimi nimekuja hapa kwa sababu hapa Samburu, hii Maralal Town, tunataka tuwe na Kenya Medical Training Center, mahali tutawafundisha madaktari na nurses na clinical officers na wale wengine wote. Tumeelewana? Kuanzia mwezi wa 3 mwaka ujao, hiyo KMTC itakuwa inafanya kazi. Pale tumeweka pesa ya serikali milioni 50 ya kwanza tumetumia. Milioni 20 ya kujenga administration block tumeweka kwa budget. Milioni nyingine 40 ya equipment tumeweka budget. Na mimi nimetangaza leo ya kwamba tutawaongezea milioni 150 ya kujenga hostels ya watoto wa Kenya Medical Training Center. Samburu hoye! Samburu hoye! Hiyo kazi tuendelee naye. Si mnahitaji madaktari hapa? Si mnahitaji nurses? Si watoto wa Samburu wanaweza kuwa clinical officers? Si wanaweza kusimamia mambo ya afya? Mimi nawaambia vijana wa hapa mjipange, kwa sababu tuko na KMTC, tuko na TVET 3 hapa Samburu, na tumesema hizo TVET zote pia tutawajengea hostels. Na Mama Alice Wahome yuko hapa, waziri wangu wa mambo ya ujenzi, na tumekubaliana tunatoa pesa ya serikali 7.4 billion shillings to Samburu County ya affordable housing, ya markets na ya hostels. Tumeelewana jameni? Watu wa Samburu tumeelewana? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa leo ni mambo ya maji. Nyinyi mnajua nilikuja kuanzisha damu ya Yamo hapa. Si namna hiyo? Hiyo damu sasa imekamilika. Leo nimekuja kuanzisha treatment works na pipeline ambayo italeta maji mpaka hapa Maralal Town na hii sehemu yote.
Watu 70,000 watapata hiyo maji. Kidogo contractor ametusumbua, lakini nimempatia kisomo kidogo. Nimemwambia awache mchezo. Si namna hiyo? Na nimemwambia huyo contractor before May next year, mimi nataka maji watu wanakunywa hapa Maralal. Hii watu yote tuwe tumeleta maji hapa, imefika hapa, nimeona vile pipeline inatengenezwa, ndio Maralal iinuke iende juu. Maralal hoye! Maralal hoye! Tumekubaliana? Tuendelee namna hiyo. Tujenge soko, tujenge hostels, affordable housing, Kenya Medical Training Center hapa, tulete maji, tutengeneze barabara, tuunganishe stima. Ama mnatakaje? Ama mnatakaje Maralal? Wacha mimi niseme ya mwisho. Hii Maralal, mimi nimeuliza hawa viongozi wenu, nimeuliza governor, nimeuliza senator, women rep, mama huyu Lesuuda, nimekubaliana na hata na MCAs ya kwamba vile tuko na university katika county zingine, hapa nimeambiwa tayari mumetoa ekari 300. Si namna hiyo? Sasa sikizeni my friends, si ndio? Hii Maralal si nilisema lazima ibadilike. Mimi nakuja hapa naenda kuwatafutia pesa saa hizi. Milioni 300 ya kwanza nafika naye hapa February. Nataka tujenge university ya watu wa Samburu hapa Maralal. Samburu hoye! Samburu hoye! Nimeambia university ya Laikipia wakuje waanzishe campus hapa, ndio tuanze kujenga mizizi ya kutengeneza university ya watu wa Samburu. Samburu, mnakubali tujenge university ama mnataka kuendelea kwa giza? Tuendelee tujenge university? Wale wanasema tujenge university nione. Tunaelewana? Vijana wa Samburu hoye! Vijana mko? Mbona sikii sauti ya vijana hapa Samburu? Vijana mko area? Nataka munisikize kwa makini. Vijana, nataka munisikize kwa makini. Mimi naongea kama baba yenu. Tunaelewana my friends? Mimi niko na vijana wengi kama nyinyi. Si ndio? Mimi niko na kijana anaitwa George. Mimi niko na kijana mwingine anaitwa Nicholas. Niko na mrembo mwingine, naacha niseme majina. Sawa sawa. I have girls and boys like you. Nyinyi mnanielewa? Na tuko na mpango mzuri kwenu kama vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana, mambo ambayo tumekubaliana na nyinyi ni kupangia nyinyi ajira. Shida kubwa ya vijana si ni ajira? Si kila mtu anataka kujisimamia, aidha apate kazi ama atapate pesa ya kufanya biashara, ama namna gani vijana wa Maralal? Si namna hiyo? Sasa sikizeni hii maneno ya affordable housing. Unaona pale kwa ile affordable housing, pale iko kazi ya plumber, pale iko kazi ya electrician, pale iko kazi ya mason, pale iko kazi ya carpenter, pale iko kazi ya mtu ya mkono, pale iko kazi ya engineer. Na ile hostels yote tunajenga, masoko yote tunajenga, barabara zote zimejenga. Mimi nimesema vijana wa kaunti hii ya Samburu wawe nambari 1 katika kufanya hiyo kazi yote. Nyinyi vijana wa hapa Maralal mtajituma. Mimi nataka nikuulize wewe, unafikiri kazi inaweza kukuja kutafuta kwa nyumbani kwenu? Si lazima ujitume? Si lazima utoke nyumbani uende ujipange na utafute? Wangapi watajituma jameni kwa hiyo kutafuta ajira? Sawa sawa. Jambo la pili, nimeambia hawa wabunge wetu ya kwamba hawa vijana pia tuwapange na digital jobs, yani ICT hub, tujenge ajira center, tujenge business process outsourcing. Nikiongea na nyinyi, tuko na vijana zaidi ya 200,000 wanafanya kazi ya digital jobs. So mimi nawauliza vijana, vile nimeongea na hao wabunge watujengee ICT hubs, nyinyi vijana mjipange, ndio tuwapange na digital jobs, ndio kila kijana aweze kujisimamia, twende mbele kama taifa letu la Kenya. Jambo la tatu, bado naongea na nyinyi vijana, mahali ya kupata ajira pale kwa export of labor. Mliona juzi Jumatatu nilikuwa kule Qatar. Watu wa Qatar wameniambia wanataka vijana 13,000 wengine. Tayari vijana 20,000 wameenda huko, wanafanya kazi mbalimbali. Mimi nataka jameni, watu vijana wa kutoka hapa Maralal, nani si kazi ikipatikana Maralal utafanya? Ikipatikana Nyahururu si utafanya? Ikipatikana Nairobi utafanya? Ikipatikana Qatar utafanya? Ikipatikana Ulaya utafanya? Na ikipatikana Ujerumani?
Si kila mtu anafanya? Si tulikubaliana kazi ni kazi ama tulikubaliana namna gani? Si namna hiyo? Iko nafasi ya vijana wa Kenya kufanya kazi nje ya Kenya. Na sababu hiyo ndio tuko na vijana tayari 430,000 wanafanya kazi nje ya Kenya for the last 2 years. Na mimi nawauliza hawa viongozi, tafadhali munisaidie tupange hawa vijana. Wale wanataka kwenda Marekani tuwapangie tikiti ya kwenda Marekani. Serikali tumesema kama huna passport, passport utapata kwa siku 3. Kama huna pesa ya kulipa ndege, ile National Youth Enterprise Fund itakulipia ndege, lakini baadaye utalipa ukisha kupata pesa huko. Ama unataka ya bure? Mtajipanga si namna hiyo? Tafadhali waheshimiwa, munisaidie kupanga hawa vijana. Nyinyi vijana tumeelewana? Vijana nataka mnisikize tena. Nimesema hivi, pale kwa affordable housing iko kazi, pale kwa market iko kazi, pale kwa nini iko kazi, pale kwa soko iko kazi, digital jobs iko kazi, export of labor iko kazi. Wewe ni kujituma. Na mwisho, wale ambao mnataka kufanya biashara, nyinyi mnajua juzi tumetangaza Nyota, ama hamna hiyo habari? Mko na hiyo habari? Na nilianzisha kule Western. Sasa wiki hii ndio tunakuja kupanga nyinyi. Tumesema vijana 70 kutoka kila ward tutawapatia 50,000 kila mmoja wenu, muinue biashara zenu. Nyinyi mko tayari vijana? Vijana wengine ambao hata kama huna biashara na umefanya kazi ya skills na umemaliza hiyo kazi lakini huna certificate, tutakusaidia kulipia wewe certificate, tukufanyie training, tukupatie certificate, uende kwa affordable housing ama uende kwa kazi nyingine. Tumekubaliana? Watu wa Maralal, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja hapa sawa sawa kuwaambia watu wa Maralal tujipange na tupange Maralal na tupange Samburu yetu. Na mimi niko tayari kwa mpango yote ya kupanga maendeleo ya sehemu hii yenu. Nyinyi watu wa Maralal mko tayari tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii kazi iendelee. Ya barabara tujenge, ya hostel tujenge, ya stima tuweke, ya maji tuendelee. Hii yote tuendelee. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Bas, hiyo ndio kazi yangu, niko hapa. Na nyinyi msijali, wale mimi nashindana na wao ni watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana agenda, ama kwani hamjui? Hata wakikuja hapa, mambo ya barabara hawajui, mambo ya stima hawajui, mambo ya maji hawana mpango, mambo ya hawa vijana they have no plan. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Wakikuja hapa utawasikia wakisema one term, Kasongo, sijui nini. They have no plan. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Maralal, mimi nataka niwaulize, mkipima hiyo watu wako na agenda kweli? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, ati ile akili kubwa wako naye ni ya ukabila na chuki, alafu inaishia kwa shares. Ati sasa kuna wanaume 5 ati wameketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe chukua 10%. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, my friends, serikali ya Kenya si yenu. Serikali ya Kenya ni ya wananchi hawa wote. Doesn't belong to 2, 3 people. Ama namna gani? Wacheni kiburi na madharau. Serikali ya Kenya ni ya wananchi wote wa Kenya. Hamwezi kuketi chini kwa mkahawa ati mnagawa serikali ya Kenya ati 50%, sijui 20%, sijui ngapi. Ama namna gani jameni? Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Maralal. Si hata nyinyi mko na nyinyi ni watu wa serikali ya Kenya? Serikali ya Kenya ni yenu ama si yenu? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Sasa niwaulize wale majamaa, agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, barabara hawajui, akili hawana. Sasa wao ndio watu tutashindana na wao? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Maralal, si nyinyi mnachagua viongozi? Si nyinyi ndio mtachagua MCA? Si mtachagua mjumbe? Si mtachagua governor? Si mtachagua rais? Mimi nauliza nyinyi watu wa Maralal, mnachagua viongozi kwa sababu ya sura ama kazi? Mnachagua viongozi kwa sababu ya kabila ama kazi? Mnachagua viongozi kwa sababu ya matusi ama kazi? Si mnachagua kwa sababu ya kazi?
Si mtu akuja aonyeshe barabara ametengeneza, na ile maji amefanya, na stima ameunganisha, na Technical Training College amejenga, na shule amejenga. Si nyinyi ni mtapiga kura? Si nyinyi ndio mko na akili? Wale watu wanatuadaa bwana, tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema. Ama namna gani Maralal? Maralal hoye! Maralal hoye! Maralal hoye! Tuko pamoja? Sasa Maralal mnasemaje? Ati Maralal mnasemaje? Ati Maralal mnasemaje? Hawajasikia mnasemaje? Salale. Haya, kwa sababu ya masaa, wacha nipatie viongozi hawa walio hapa. Nitaanza na gavana wetu Bwana Lati Lelelit, sema jambo.
Mara oye! Mara oye! Mara oye! Mara wetu oye! Mara Tuta oye! Tuta oye! Ruto oye! Serikali oye! Kenya oye! Tuko pamoja, Your Excellency, hapa ni dunia yako. Watu yangu ya Maralal, mumenifurahisha kwa sababu mumekuja kwa wingi, na mimi na ndio wimbo hapa. Two term, hiyo ndio wimbo hapa. Sasa iko vitu mbili nataka kusema watu yangu. Huyu rais leo alipitisha kusema barabara itaanza kutoka Baragoi ipitie Maralal iende Wamba iende Isiolo. Kwa miaka kidogo watu wetu wa Maralal watakuwa wanapiga viatu rangi kutoka Baragoi na wafike Isiolo na Nairobi bila kupiga viatu rangi. Makofi kwa rais. Niliambia pia leo huyu rais niko na eka 300, nataka hii vijana yetu ya university wakuwe na university yao. Amekubaliana atatupea pesa ya university, tusome hapa tupate degree, tupate masters, tupate PhD. Makofi kwa rais.